Blaza.
Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja unanipigia makelele hapa. Sawa, nimemwagia maji mimi. Vipi? Wewe nakuuma.
Kaka, inaniuma sana.
Umemwagiwa wewe hayo maji.
Sikia blaza. Hata kama ugomvi haunihusu. Kama kuna tatizo ongea blaza. Si unaona? Sio hivyo yani kukaa kwenye mijumba ovyo ovyo namna hiyo unamwagiwa maji, wewe unafikiria hata kama ingekuwa ungejisikiaje labda.
Alafu wewe ni mdogo wangu sawa sawa na huyu. Alafu naona mnanifuatilizia sana kwenye maisha yangu.
Tunakufuatilia kwa sababu blaza. Tunakuona kama blaza.
Sasa sikieni. Wewe najua kabisa fika kuwa wewe ni mdogo wangu. Toka mimi ni wewe. Lakini hujui kwa nini naamua kuishi maisha kama haya. Na mimi sitaki wewe uje kuishi maisha kama naishi mimi. Ndio maana sitaki kabisa kuongea chochote juu ya maisha yangu.
Blaza, sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha, sihitaji unifuatilizie tena kuniuliza juu maisha yangu mimi, kwa nini nakuwa hivyo. Wakati naishi kwa mjomba, kwa nini hujaniambia kwa nini unaishi hapa kwa mjomba? Yaani mimi kutoka kwa mjomba naishi maisha yangu kama haya ninayoishi, wewe roho inakuuma. Sasa nisikilize vizuri. Najua unaumia, ila pambana.
Sasa unaenda wapi? Mbona blaza yangu mimi simuelewi kabisa.
Yaani sio wewe, hata mimi simuelewi. Shida nini?
Kwa kweli sifahamu lolote. Kwani kaka kapatwa na kipi?
Sikia, wewe yule blaza wako. Lakini yani kumdadisi kwako kokote, yani bado unataka kuniambia hujajua chochote.
Aisee. Wewe ni rafiki yangu Chigu. Kama kungekuwa na kitu ningekueleza nalo lifahamu, lakini hakuna chochote mimi nakifahamu kuhusu juu ya blaza.
Ah. Sasa mimi hapa nina wazo.
Sawa, nipatie wewe.
Hivi labda toka nani huyu kakako, yani jinsi alivyoanza kuwa nani nani hivyo, ulishakaa na mjomba wako kumuuliza ni kwamba labda imekuwaje kuwaje?
Kiukweli hapana. Hata siku moja sijai kukaa chini na mjomba nimuulize kuhusu blaza, utokaji wake pale nyumbani.
Sasa mimi naona kwanza ungekaa na mjomba ili umuulize inakuwaje blaza yupo hivi, labda huenda kamdosea hata kidogo mjomba.
Da, sema hilo nalo wazo eh.
Eh.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Sasa tunaweza tukarudi. Maana kama hivi tumeshamwona tayari.
Kwa hapo tunaenda huko.
Acha turudi.
Poa.